Bana, ukurasa wa 4 pia Mwananchi limeandika mahakama yapiga stop mamilioni kutoka benki.
Leo msa stori zako.
Yani leo mnielewe tu. Sasa Mahakama Kuu divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi imezuia kuhamisha shilingi milioni 390 kutoka katika benki tatu tofauti mali ya mtuhumiwa wa kesi ya uhujumu uchumi hadi kesi hiyo itakapoamuliwa.
Okay.
Sasa mbali na fedha hizo, imetaja hapa benki ambayo siwezi kuzitaja. Mbali na fedha hizo, Jaji Sedekia Kisanya wa mahakama hiyo kanda ya Dar es Salaam ametoa amri ambayo inazuia kuuzwa au kuhamisha umiliki wa magari, viwanja na mali nyingine zinazomilikiwa na washtakiwa wote wanne katika kesi hiyo.
Watu wa shughuli zao.
Sasa tuhuma zinazowakabili kupitia kaimu meneja operations wa TTCL aliripoti katika kitengo cha uhalifu wa kifedha cha jeshi la polisi kwamba kuna watu wameingilia mifumo ya T-Pesa na kuhamisha fedha.
Shughuli zetu hizo hizo mitandao.
Cyber crime.
Cyber crime. Hiyo sasa imetamalaki.
Hatari sana.
Alafu Tanzania patamu. Sababu cyber security hapa bado.